Of course nimemtazama vizuri Jonathan Ikangalombo, ni mchezaji ambaye sio mchezaji tishio kwenye kikosi cha Young Africans. Sio mchezaji ambaye anaweza kuja kuingia na kubadili vitu vingi, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa machachari zaidi kuliko kuwa mchezaji hatari. Mchezaji hatari ni yule ambaye anaweza akapata mpira na akafanya tachi mbili au tatu zikawa na madhara kwa timu pinzani. Lakini mchezaji machachari ni yule mchezaji ambaye anaweza akawa na mpira hata kwenye eneo la hatari, lakini bado asiweze kuleta madhara kwa mpinzani. Sasa ukimtazama Jonathan Ikangalombo ni wale mawinga wa kizamani wanaitwa ni wide roaming winger, yani wale mawinga ambao wanapenda kukimbia sana maeneo ya pembezoni mwa uwanja. Sio wale mawinga ambao wanakimbia sana kuingia katikati ya uwanja. Sasa ukiona winga ambaye anakimbia sana pembezoni mwa uwanja, manake sio winga ambaye anaweza kuwa na hatari sana kwenye lango la mpinzani, kwa sababu moja ya vitu ambavyo ataviofa sana akitokea pembeni ni kucheza cross. On which unavyocheza cross, kuna wachezaji wazuri kwenye mipira ya juu wanaweza kaiondoa ile mipira kabla washambuliaji wako, lakini kama una washambuliaji wazuri ambao wana uwezo wa kucheza vizuri mipira ya juu, wanaweza kunufaika nayo, kitu ambacho siku hizi timu nyingi hazifanyi hivyo. Yani timu nyingi hazichezi aina hiyo ya mpira kutegemea mawinga kucheza cross. Timu nyingi siku hizi zinapenda kutumia mawinga ambao wana uwezo wa kucheza mpira, wanaweza kucut in kwenye half, kuishambulia half space, kuingia ndani kuongeza idadi ya washambuliaji, lakini sio kucheza tu macross ambayo hayana mpango. Na ndio maana unaona siku hizi mawinga kama kina Tuisila Kisinda, kina Jesus Ducapel Moloko, kina Simon Msuva, sio mawinga ambao wana faida kwenye vilabu vyao. Yani sio mawinga ambao wanaonekana kuwa na faida, kwa sababu ni mawinga ambao wanapenda sana kukimbia pembezoni mwa uwanja, kitu ambacho siku hizi makocha wengi hawapendi. Kwa hiyo hata Jonathan Ikangalombo ni winga wa aina hiyo, ni winga wa kizamani, winga ambaye yani haoneshi athari kwa mpinzani, ila ana uwezo wa kuwasumbua wapinzani kwenye kasi, kwa maana uwezo wake mzuri wa kukimbia alionao unaweza kuwasumbua wapinzani, lakini sio kwamba ni winga ambaye ana uwezo labda wa kutengeneza hatari kubwa kwenye kikosi cha Young Africans mpaka wapinzani wahofie, no. Kwa hiyo kwa namna ambavyo anacheza na jinsi ambavyo Young Africans inacheza, sioni kama kuna kitu kikubwa ambacho anaweza akakifanya kwenye kikosi cha Young Africans. Na ndio maana nimesema yani ni winga ambaye Yanga inabidi wawe naye tu kwa sababu hawana winga mwingine. Yani sio winga ambaye wanapaswa kumtegemea kwamba wanahitaji kubeba kuwasumbua wapinzani au kubeba taji kumtegemea yeye. Yani inabidi watafute tena winga mwingine. Ni winga ambaye hana athari kwa wapinzani. Lakini upande wa pili ambao nimezungumzia ni kumzungumzia winga hatari. Yani winga hatari ni yule ambaye ana uwezo wa kuathiri mchezo akiwa na mpira, kasi yake, lakini pia akiwa hana mpira ana uwezo wa kufanya movement ambazo zinaweza kuwafanya wapinzani wapate shida kumzuia, kitu ambacho kwake hukioni. Na ninavyozungumza mawinga ambao ni hatari ni watu kama kina Elie Mpanzu. Yaani Elie Mpanzu ni winga ambaye anaweza akawa hana mpira lakini akafanya movement ambayo inaweza kuwahamisha wapinzani, kitu ambacho kinaweza kuinufaisha zaidi timu yake. Lakini ukija kwa upande wa mawinga wengine kama hao kina Jonathan Ikangalombo, hawana uwezo huo wa kufanya movement moja tu afu wapinzani wahame. Hawana huo uwezo, kitu ambacho wakati mwingine kinapelekea wanashindwa kuwa na msaada mkubwa kwenye timu zao. So kwa kile ambacho tayari amekifanya akiwa na Young Africans mpaka hivi sasa, sijaona uhatari wake, ila ni winga machachari kwamba mnaweza mkamhofia lakini na mkampa nafasi na asiweze kuadhibu kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana huu ndio usajili mwingine ambao Young Africans wamepata hasara, ukiacha ule usajili wa Kennedy Musonda, huu ni usajili mwingine ambao Yanga watakuwa wamepata hasara kwa sababu ukishakuwa na mchezaji hata mechi mbili tatu, kama ni mchezaji mzuri ataonekana. Wakati anamleta Jonas, wakati anamleta Kennedy Musonda, bado tulizungumza hivi hivi kwamba ni mchezaji ambaye hawezi kuendana na staili ya Yanga ya uchezaji, lakini pia hawezi kuwa na faida kwa sababu sio mchezaji ambaye anaonekana kuwa na touch nzuri. Wengi mlibisha sana, lakini mwisho wa siku ndio ambacho kilionekana mpaka hivi sasa. Kennedy Musonda sio mchezaji potential kwenye kikosi cha Young Africans, ndio kitu ambacho pia kinaonekana kwa Jonathan Ikangalombo. Kwa hiyo mimi binafsi sina chuki na Young Africans, lakini nazungumza ukweli wa kile ambacho kinaonekana. Sioni kama Jonathan Ikangalombo anaweza kuwa na faida kwenye kikosi cha Young Africans, ila ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuongeza idadi ya wachezaji ambao hawana faida kwenye kikosi cha Young Africans.